Hivi hivi na jeshi la polisi la mkoa huu tunajihangaikia wenyewe barabarani. Yaani IGP, kama unanisikia, huna RPC hapa. Kama unanisikia RPC, kama unanisikia IGP, huna RPC mkoa huu. Na kama kuna OCD unafikiri unaye hapa, hakuna. Inakuwaje mgombea urais yeye ndiye anayeongoza msafara kwenye malori makubwa kama haya? Ni utendaji gani huu? Tumesindikizwa kila mahali na polisi isipokuwa hapa makao makuu ya nchi. Sasa nimesema IGP, kama unanisikiliza ufahamu huna RPC wala OCD hapa. Sasa kama utaachia hivi hivi, kuna siku litatokea jambo hapa, halafu utapata namna ya kueleza dunia. Ndugu zangu wa Dodoma, ndugu zangu wa Dodoma, baada ya safari ndefu ya karibu miezi miwili ya kuongea na Watanzania kila mahali, ninaweza kuripoti kwenu kwamba nchi hii iko tayari kumwondoa Rais Magufuli na chama chake tarehe 28 mwezi huu. Baada ya kuitembea nchi hii kila mahali na kuzungumza na Watanzania, naweza kuripoti kwenu kwamba Watanzania wako tayari na mabadiliko makubwa ya mfumo wa kiutawala wa nchi yetu kuanzia tarehe 28 ya mwezi huu. Kila mahali, kila mahali CCM kwisha kabisa, kwisha. Hawafanyi mikutano, hawafanyi mikutano, wakijaribu wanahudhuria watu 10, yaani wamebaki. Wanachotegemea pekee ni wasimamizi wa uchaguzi na tume huru na tume ya uchaguzi. Hicho ndio pekee walichobaki nacho CCM sasa hivi, na hicho lazima tukitafutie dawa katika hizi siku 10 zilizobaki. Hawana ridhaa tena, hawana ridhaa tena ya Watanzania, niwaambieni, hawana ridhaa tena. Kilichobaki ni kufanya namna namna kwenye tume, na hiyo tunaitafutia dawa. Mwaka huu hakuna wizi, mwaka huu hakuna namna namna. Wanasema jana makamu wa rais kwamba hata kura zisipotosha tutaendelea kutawala. Thubutu, thubutu! Kura zisipotosha Magufuli utang'oka kwa heri au kwa shari. Kura za wabunge wako zisipotosha watang'oka kwa heri au kwa shari. Kura za madiwani wako zisipotosha watang'oka kwa heri au kwa shari. We chagua tu, we chagua tu, nataka uondokeje. Ukitaka shari utaipata, ukitaka heri vile vile utaipata. Asiwadanganye mtu, wamekwisha hawa, kwisha kabisa. Nasema katika wakati kama huu, naomba kwanza nizungumze na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Msije mkajaribu kutetea hawa ambao wamepoteza kibali kabisa. Wanategemea mtapiga watu marisasi. Msifanye hivyo. Kumbukeni kiapo chenu kwa taifa letu. Nyie ni jeshi la ukombozi, ni jeshi la wananchi. Msije mkaelekeza silaha zenu kwa Watanzania ambao wameamua kuondokana na utawala huu wa kiimla. Simamieni upande wa wananchi na mtakuwa salama. Simamieni upande wa haki na dunia itawaelewa. Na kazi zenu zitakuwa salama. Na mishahara yenu, maslahi yenu yatakuwa salama. Lakini mkisimamia upande ambao umekataliwa na wananchi, The Hague inawasubiri. Na kuna orodha tayari na inaongezeka. Kuna orodha tayari, niwaambieni. Na hatutanii mwaka huu. Hatutanii. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wote mnaobeba silaha za nchi hii kwa niaba yetu, tulindeni tutakapoenda kupiga kura. Lindeni maamuzi halali ya wananchi. Msisimamie kwenye ubatili, msisimamie kwenye wizi, kwa sababu na nyie vile vile mmeathirika. Mmenyimwa mishahara yenu miaka 5.
Posho za chakula za jeshi la wananchi zimepigwa. Jana nilikuwa naongea nao Tabora, wananiambia wakati wa Kikwete walikuwa wanalipwa ration allowance 10,000 kwa siku. Leo wanalipwa miaka 5 ya Magufuli wanalipwa 3,000 kwa siku. Askari wanaolinda nchi hii, achia mbali matatizo yao ya nyumba, achia mbali wakienda mafunzo au likizo bado wanakatwa hela. Hao ndio wanaolinda nchi hii. Sasa huyu anayewafanya hivi mtamteteaje akikataliwa na Watanzania? Mtainuaje silaha zenu dhidi ya Watanzania ambao wanataka na nyie mtendewe haki? Tafadhalini sana wale wote mnaobeba silaha, simameni upande wa wananchi, mtakuwa salama. Nimesema yote wamesimamia kwenye ukweli, na ambao kwa sababu ya kusimamia kwenye ukweli wamelipa gharama kubwa sana. Amefungwa, amepigwa mpaka risasi, mpaka risasi. Of course hajakaribia za kwangu, lakini na yeye ni majeruhi wa hizo risasi za watu wasiojulikana. Sasa Sheikh Ponda ni mtu wa haki, na nimefurahi sana Sheikh Ponda umekuja. Nchi hii, magereza ya nchi hii yamejaa mashehe ambao wameshtakiwa kwa makosa ya uongo ya ugaidi. Dar es Salaam peke yake wako zaidi ya 100. Wako 170, Sheikh Ponda anasema. Arusha wako 75, hesabu ya mwisho. Tumekwenda Mtwara, mashehe wako mahabusu. Tumekwenda wapi? Mwanza wako wengi. Magufuli pamba nchi anasema yeye ni mnyenyekevu, na kuna watu viongozi wa kidini Waislamu wengine wanasema huyu huyu. Nimeshangaa mashehe wako magerezani, sijawahi kusikia BAKWATA ikisema hata neno moja. Kesi haziendelei, watu wanafia magerezani, hakuna hata kauli ya BAKWATA kwamba Waislamu wenzetu viongozi wanaonewa. Kwa Sheikh Ponda, mimi nilishasema hadharani siku nyingi, mimi sio Muislamu, lakini binadamu ni binadamu. Kama siwezi nikatetea haki ya Muislamu anapoonewa, nitatetea haki ya nani? Kama sitatetea haki ya huyu ambaye si shei naye imani yake, siku yakinikuta mie, nani atakayenisemea? Na Sheikh Ponda katika viongozi wengi wa kidini, Sheikh Ponda alikuja kuniona Nairobi. Aliporudi mnajua yaliyomkuta, alikamatwa. Kwa nimefurahi sana Sheikh Ponda, karibu sana na karibu kwenye msafara huu. Nimekuomba mara nyingi uje, nimefurahi umekuja. Asante sana.